Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Chama cha Watu wenye Albino Tanzania na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania wamepokea kwa masikitiko makubwa juu ya taarifa za mauaji ya Bwana Joseph Mathias, mkazi wa Mwanza wilayani Kwimba, kata ya Ngula katika kijiji cha Ngula. Taarifa za awali za tukio hilo zinaeleza ndugu Joseph Mathias miaka 50 alivamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia tarehe 2 Novemba mwaka 2022 nyumbani kwake akiwa amelala. Wakamkata mkono wa kulia na hivyo kusababisha kutoka kwa damu nyingi hadi kufikia umauti.
Ni mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC, Anna Henga, akitoa taarifa juu ya kuibuka kwa mauaji ya watu wenye ualbino nchini humo. Usiku wa kuamkia Novemba 2 mwaka huu, watu wasiojulikana walivamia nyumbani kwa Joseph Mathias mwenye umri wa miaka 50 na kisha kumkata mkono wake wa kulia wakati akiwa amelala, hali iliyosababisha kutokwa na damu nyingi hadi kusababisha umauti. Ripoti mbalimbali za haki za binadamu zinaeleza mauaji ya watu wenye ualbino yamehusishwa moja kwa moja na imani za kishirikina, huku waganga wa kienyeji wakiwa vinara katika kuratibu matukio hayo.
Kulitokea tena tukio jingine wilayani Shinyanga mjini, kata ya Ibinzamata, mtaa wa Sido, ambapo Eunice Zabron, mwanamke mwenye albino umri wa miaka 40, alifuatwa nyumbani kwake na wanaume kadhaa na mtu anayefahamiana naye alimuomba kumpatia kinyesi cha mtu mwenye albino kwa lengo la kukiuza kwa ajili ya matumizi ya kishirikina. Watuhumiwa watatu ikiwemo mwanaume huyu walikamatwa mkoani Shinyanga na kuhusishwa na hilo tukio. Upelelezi unaendelea na watuhumiwa wako nje kwa dhamana. Kwa hali hii, Eunice yuko katika hali ya hofu kutokana na watuhumiwa kuendelea kuwepo nje, maanake wanaweza wakamdhuru tu tena. Ni wazi kuwa soko haramu la viungo vya watu wenye albino, black market, linalohisiwa kuratibiwa na waganga wa kienyeji bado lipo kutokana na uendelevu wa imani za kishirikina katika jamii.
Inaelezwa kuwa katika kipindi cha miaka 5 nchini Tanzania kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020 hakukuwa na ripoti yeyote ya mauaji dhidi ya watu wenye ualbino, na hiyo ni kutokana na juhudi za pamoja kati ya jeshi la polisi, asasi za kiraia, mahakama na Tume ya Haki za Binadamu. Hata hivyo, mwaka 2021 huko mkoani Tabora mnamo mwezi wa 5 kuliripotiwa mauaji ya mtoto mwenye ualbino mwenye umri kati ya miaka 4 hadi 7 na mwili wa mtoto huyo uliokotwa ukiwa umekatwa viungo mbalimbali vya mwili ikiwemo mikono. Mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino nchini Tanzania Bwana Musa Kabimba anasema bado kuna utashi hafifu wa usalama kwa watu wenye ualbino nchini humo.
Bado kuna utashi hafifu wa kuhakikisha hali ya ulinzi usalama kwa watu wenye ualbino, lakini pia swala la watu wenye ualbino bado linazungumzika pale ambapo inatokea tatizo. Sisi kama chama cha watu wenye ualbino pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tungependa ajenda ya usalama na ajenda ya kuimarisha usalama wa watu wenye ualbino basi iwe ni ajenda ya kudumu. Swala la watu wenye ualbino tunaliona kama ni la sisi wadau wa masuala ya watu wenye ualbino, lakini ni swala pia linagusa maslahi mapana ya taifa. Hakuna nchi ambayo inaweza kaongeza watalii kuja kufanya utalii kwenye nchi hii, kwenye nchi fulani, wakati bado kuna hofu ya watu wanauawa bila sababu zozote.
Hapa LHRC bado inatoa wito kwa serikali.
Tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuhakikisha kuwa watuhumiwa wa kesi hizi wanakamatwa, upelelezi unafanyika kwa wakati na wanafikishwa mahakamani na kupatiwa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Vile vile tunataka upelelezi wa kesi hizi upanuliwe ili uhamasishaji wa soko hili haramu la viungo vya watu wenye albino ikiwemo waganga wa kienyeji wachukuliwe hatua kali za kisheria. Lakini tatu, tunaleta ombi kwa Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kukamilisha mchakato wa upitishaji rasimu ya mpango wa mkakati wa kitaifa kuhusu watu wenye albino.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.